Karibu Tuzo Online.
Kuanzia Ghana walileta mara, lakini niliwaambia yani hii mechi haijaisha.
Mechi haijaisha.
Mechi haijafanyaje?
Haijaisha.
Mmetudhulumu, lakini mnakuja Benjamin William Mkapa. Wakasema oh, Simba atatusaidia. Simba atafanyaje? Kaambia haina shida. Waambieni Wasaki sisi tutawapiga. Sisi tutafanyaje?
Bwana utawapiga.
Sisi tutawapiga. Umeelewa vizuri? Nashukuru sana alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yale tulikuwa tunayataka yamefanyaje? Yametimia, japo mechi ilikuwa nini? Kidogo katikati pale kipindi cha pili na kidogo mioyo ilifanyaje? Ilishtuka shtuka yani.
Hebu tupe siri ya ushindi ambayo umeiona leo kwa upande wa Young Africans.
Lakini alhamdulillah. Asili ya ushindi ni umoja wetu tu. Kwanza tunaondoka hapa Tanzania tunakwenda Ghana, tulishikana, tumerudi, umeelewa vizuri? Tumepata hizo pointi ngapi? Pointi 4. Si haba, tunashukuru Mungu bwana. Kuliko tungekosa nini? Na tungekosa kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nguvu yote sasa hivi ni Belouizdad. Hatuwezi kuandaleti, ni mpinzani mzuri, mpinzani mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo lazima tushikamane wananchi vivi. Na wananchi anawaambia mkiitwa njooni. Mbona mkiitwa mji? Bosi kawaita, bosi kawaita, lakini hamjaitika. Yaani namba mliokuja, sasa mnataka nini? Yaani leo bosi, yani mimi nasikia aibu tumemwangusha. GSM tumemwangusha, unasemaje? Ilitakiwa hiyo hapa full house. Unasemaje? Mmeitwa free. Lakini walojitahidi VIP B, C, A, C, lakini tukiangalia kule juu Mapengo alikuwa nini? Mzunguko bure, mwananchi utaki kuja. Unataka ni mwelewa vizuri. Sasa wananchi, sasa mechi ijayo sio bure, tutoe hela na tujae. Au unasemaje? Mechi bure iwe nini? Au jibu unasemaje?
Bwana Jimmy Kindoki.
Mechi ijayo iwe nini? Iwe nini?
Kocha ndugu yangu, nao ulishuhudia mchezo ndugu yangu. Unakubaliana na Alwata Namza kwamba mechi ijayo iwe na kiingilio kwa sababu wananchi wamemwangusha bosi?
Tumemwangusha.
Kwa kifupi kwanza tunamshukuru sana bosi wetu GSM kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata burudani siku ya leo. Haya tulikuwa tunatarajia kwamba timu yetu itapata ushindi, lakini basi na Watanzania wapate fursa ya kuja kuitazama mechi, lakini wa enjoy, umeelewa eh? Sasa
Ongea tuongea ndugu yangu.
kwa hiyo mlichokiona leo kimetokea ndicho ambacho tulikidhamiria na ndio maandalizi ya timu yetu kwamba sisi kwa ubora tuliokuwa nao sio wa kuishia group stage.
Sio kuishia?
Sio wa kuishia group stage.
Ndio.
Tumeshatimiza malengo ya kuingia group stage, lakini tunatakiwa tuende mbele zaidi. Unajua binadamu siku zote alivyoumbwa, akipata kimoja anatamani pia apambane apate kingine cha pili. Kwa hiyo hii ni safari ya kwenda robo finali. Na ukiliangalia kundi letu namna ambavyo lilivyo, lina timu zilizokuwa bora. Sisi tungekuwepo kundi ambalo wapo wenzetu, basi leo tungekuwa tunaongoza lile kundi kwa mechi hizi ambazo tumezicheza. Si umeelewa? Kwa sababu tupo kwenye kundi bora. Mpaka sasa tuko nafasi ya pili. Sawa. Kwa aggregates ukiangalia Al Ahly ana points 5, tumemzidi mchezo mmoja lakini anatuzidi magoli kwa sababu ya aggregates. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutaitazama mechi yao wao dhidi ya CRB itakavyokuwa. Umeelewa? Lakini mpaka sasa tulivyo tupo kwenye nafasi nzuri ya kwenda robo finali. Wanatanzania ambao hawakuja leo, leo ni siku ya kazi inafahamika. Sehemu ambazo hazikujaa ni sehemu ambazo watu wapo makazini, umeelewa eh? Kwa hiyo na sisi pia tunatamani tuone Watanzania wenzetu wanatimiza majukumu yao ya kazi, na huku vile vile sisi wengine tuliopata nafasi tunaendeleza burudani kama ambavyo tumekuja leo. Kwa hiyo mimi niseme tu ni fahari kwa wanayanga, kwa wananchi, kwa kufurahi kwa kuweza kupata ushindi. Hii ndio mechi ambayo mimi huwa siku zote nawaambia sisi tumecheza na timu ambayo tofauti na wao. Wao unajua mgonjwa siku zote hata akiomba uji haimaanishi kwamba kapona. Kwa hiyo ukiangalia Wydad ni wagonjwa. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu wamecheza na wagonjwa, wasijisifie.
Wamecheza na
Wangekuwa kwenye kundi letu hili, wangekuwa mkiani mpaka sasa hivi. Lakini mwanaume umeona leo yuko nafasi. Ndio nakueleza. Sio baada ya kuvuka. Sisi bado hatujavuka, umeelewa? Lakini tupo nafasi ya pili, manake tuna advantage ya kuvuka kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Hebu angalia wachezaji wetu, mfano nikutolee tu mdogo. Umeona leo sababu zilizofanyika hapa. Unamtoa Pacome Zouzoua, unaingia Sure Boy, yani unatoa Kifaransa unaingiza Kiingereza, Sure Boy. Hasa nenda kwa wenzetu. Unatoa Chama naingia Selemba. Kimakonde.
Bwana ndio.
Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora, tuna timu iliyokuwa bora, tuna deserve kwenda robo finali. Naam.
Young Africans na deserve kwenda robo finali. Lakini njia ambayo kwa wengine wanaona kama ni njia ngumu kwa nyinyi kwenda robo finali.
Na ni vizuri tukapata njia ngumu mapema ili tupate njia nyepesi baadaye, kwa sababu kama timu zilizokuwa bora zipo kwenye grupu moja, manake kuna wengine tutawaacha. Sasa tutaenda kucheza na timu ambazo zimepita kimkakati kama hao wenzetu. Kwa hiyo manake mimi niseme kama itawapendeza CAF, kama itawapendeza CAF, ikitokea Sisi tumeingia robo na wenzetu wameingia robo.
Itawapendeza. Ndio.
Wachezeshe wanavyojua, tukutane.
Ah, Jimmy.
Wachezeshe wanavyojua. Sisi tunawataka kwa sababu leo hii ukisema Medeama wabovu wamekula tatu, we mzima mbona umekula tano? Si umeelewa?
Wazima kimataifa wazima.
Wamekula tano. Kwa hiyo ndo nakueleza kwamba hawatatamani kusikia wala kutuona sisi tumeingia robo na wao wameingia, kwa sababu kama itatokea kwa namna yoyote ile tumeicheza na sisi tutafanya fitina za kila aina tuweze kukutana nao hao.
Jimmy, ilikuwa ni mkakati kufunga magoli matatu leo kwa sababu watani zenu walifunga mawili jana wakapata milioni 10 kutoka kwa mama.
Tumalizane nao kabisa. Mkakati ilikuwa sio kushinda goli tatu tu peke yake. Tulikuwa tuna advantage ya kushinda kuanzia goli tano kuelekea juu. Lakini nyie mnafahamu hizi mechi za kimataifa mama ameweka mkono wake, sawa eh? Kuna goli la mama huko. Sasa unashinda goli sita, utamfanya sasa Msigwa aanze kuja na ATM uwanja. Na hii nimwambie kabisa Msigwa, mechi za Yanga awe makini, asije na begi tu peke yake. Hakikisha hapa inakuja ATM kwa sababu utaanza kudraw hela nyingi tunapoelekea. Kwa hiyo walivyofunga zile goli tatu tukasema jamani, Msigwa amekuja na begi, haliwezi kuingia milioni 10 au 20. Kwa hiyo hizi zinatosha, lakini tumuombe kwanza, tunamshukuru mama kwa hela ambazo amezitoa leo, lakini tumuombe Msigwa next time aweke hapa, nafasi zipo za kuweka ATM, si tupige goli nyingi, kwa sababu wachezaji wanamwangalia Msigwa kabeba begi la aina gani, kama begi kubwa magoli mengi. Sasa kile kibegi alichokibeba leo, mechi inayofuata dhidi ya CRB aweke abebe begi kubwa au aje na ATM hapa.
Mpaka sasa hivi mmewazidi milioni 5.
Sio tu milioni 5, tumwazidi kila kitu. Sisi tukiangalia wenzetu tumwazidi kila kitu kasoro umaskini tu. Lakini tumwazidi kila kitu, maskini na dhambi kama mwalimu ambao mwalimu njoo.
Mpaka mmewazuia kuingia uwanjani kisa jezi.
Hatujamzuia mtu kuingia uwanjani, tumeweka utaratibu.
Si mmesema mpaka wewe avae jezi.
Ngoja nikwambie, na hii tuiweke sawa. Hatujazuia mtu kuingia uwanjani, isipokuwa tumeweka utaratibu. Kama bosi amesema natoa hela yangu watu waingie mzunguko, kaweka masharti yake kwamba wanaotaka kuingia mzunguko wawe na jezi, na tunawashukuru wana Yanga wote leo wamevaa jezi, wameingia mzunguko. Sasa wewe kama upo timu nyingine unataka kutazama mechi, lipia kiingilio, viingilio vilikuwepo na nafasi zilikuwepo. Kwa hiyo sio ubaguzi. Asanteni sana mwalimu, hebu maliza nao kwanza.
Medeama wakiwa kwenye basi lao na wananchi pia wakiwa wanawasindikiza baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa hii leo, huku Medeama na wachezaji hao wakiwa wanaingia ni baada ya kupata kipigo kwenye mchezo wa hii leo, mabao 3-0. Wananchi wameona isiwe kesi, waje wawasindikize pia wakiwa wanaondoka kwamba asanteni kwa kuja, mmeshiriki na kupata ushindi wa kwanza. Wananchi wamepata ushindi wa kwanza kabisa kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Mara ya mwisho aliposhiriki mwaka 98 mambo yalikuwa magumu kwao baada ya kutopata ushindi wowote ule, lakini kwa hivi sasa wamepata ushindi na ushindi wao umekuwa ni mabao 3-0. Hivyo imekuwa ni vibe sana kwao, wakienjoy kile ambacho wamefanya hii leo.